Kwa hiyo pichi imekarabatiwa kwa hali ya juu, boli inatembea licha ya mvua nyingi ambayo ilinyesha mapema hii leo. Cheza mpira kwa Asia Toula, Pacome Zouzoua, Zouzoua Pacome anapita pembeni kule, Pacome Zouzoua aweka mpira mwingine tena mbele yake zaidi, anaweka mpira katika nafasi, Kennedy Musonda anakataliwa, bado shida iko pale pale. Attohoula Yao kwa Asa na cross ndani, It's Kenneth Musonda. Taburere la wananchi Young Africans kupitia Kenneth Musonda anaandika bao la mapema sana, akimlipa Henock Inonga Baka Varane ambaye alifanya katika mchezo wa mwisho wa ligi kuu ya NBC katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Anaishi kwa upanga, atakufa kwa upanga. Kenneth Musonda, nyota wa zamani wa Aba Yellow, anafanya kazi nzuri. Cross ambayo iliwekwa na Pacome Zouzoua ya chini chini kakataliwa ya kwanza. Yao Kouassi Attohoula akasogea mbele akapiga cross ile, inakuwa assist yake ya tano. Kenneth Musonda anaandika bao safi kabisa. Yanga 1 Simba 0. Ayub
Yao Kouassi Attohoula anaenda kukoa cross ile jeshi. Oh. Kennedy Musonda anaijibu kwa kuipokea fresh sana, free header.
Chama Clatous anakataa Djigui Diarra, mpira unakwenda nje, inakuwa ni kona.
Simba walianzisha kona ya haraka na kupata bao la kuongoza, mpira ambao ulivuka katika eneo japo aliupiga kwa pembeni, alikuwa anatafuta engo.
Saido Ntibazonkiza ameujaza ndani kule, Kibu Denis pale pale penye mshono. Kibu Denis Prosper anakwenda kuwafunga midomo mashabiki wa Young Africans, anawafunga midomo wananchi, anaandika bao safi akimlipa Kenneth Musonda. Kibu D, Kibu Denga, Kibu Denis Prosper, kazi nzuri ambayo ameifanya. Djigui Diarra akimwona Kibu Denis Prosper anaona kama mzimu hivyo kutisha unakuja mbele yake. Mashabiki wa Simba wamefurahi, mashabiki wa Simba wamechezika. Derby Day, mechi ni ngumu hii. Free header, Kibu Denis anaijaza katika net.
Free header ya Kibu Denis, anakwenda anaijaza kwenye mwamba wa pili katika nafasi ambayo walinzi wa Yanga walimtazama kama sanamu la Kariakoo, kama sanamu la Posta, mchezaji ambaye anakwenda juu na kutandika header. Kibu anaingia kwenye record, ni kati ya wachezaji wachache ambao wanafunga katika michezo mfululizo ya dabi.
Simba wanajibu tena, Saido Ntibazonkiza weka mpira anakataliwa na Ibrahim Bacca. Haya, anaendelea kuondoka tena Yanga, Stephane Aziz Ki, Aziz Ki Stefan na mpira ule kabilisha mali katika nafasi, Maxi Mpia Nzengeli, tabu ipo pale pale, ni wananchi Yanga. Maxi Mpia Nzengeli, bonge moja la mchezaji, analalamika tu. Fabrice Ngoma Luamba anaonyesha show na mkongomani mwenzake Maxi Mpia Nzengeli, Mbappe kutoka Kindu, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, anaandika bao safi kabisa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Taburere, taburere, la la, Yanga 2 Simba 1.
Iliwekwa pasi nzuri ya kutenga na Stephane Aziz Ki, Master Magician, pasi ambayo imepita na Maxi hakuwa na kingine cha kufanya, kamtazama Aishi akapeleka mpira katika eneo jingine ambalo Aisha anambulia tope, Aishi anaruka pasi na kuagana na nyonga, mpira ambao anakwenda kuwapa wananchi bao la pili, lakini Max anafika hapo hapo ambapo yupo Stefane na Jean Baleke, bao la sita kwake,
Na upande zote mbili walisema kwamba kila bao itakuwa ni zawadi kwa mama, na wapo katika AFCON.
Kama ambavyo Moses Phiri na Kennedy Musonda na wanatakiwa kuonesha.
Hakika mchezo wa mpira ule kwa Pacome Zouzoua, hao ni Ivory Coast. Ivory Coast ndio wenyeji kabisa wa AFCON. Aendelee kumuonesha kocha wa Ivory Coast Pacome Zouzoua. Ameweka mpira katika nafasi Mzize Clement. Clement Mzize ameweka mali katika njia. Stephane Aziz Ki Mtumbadi anawaambia sisi sio milima, tumekutana tena hapa, tumekutana tena hapa, sisi sio visima. Wananchi Young Africans wanashangilia kwa nguvu.
Wanashangilia kwa nguvu, wengine watashangilia mpaka usiku wa manane. Hawaamini wanachokiona wekundu wa Msimbazi Simba. Djigui Diarra anaonyesha kichwa chake kwamba maarifa ni makubwa kwa wananchi, mambo ni mazuri. Stefan Ki Azizi anamwacha mbali Jean Baleke katika orodha ya upachikaji mabao. Alikimbia Pacome Zouzoua kutoka Ivory Coast, akamwekea kijana kutoka Tanzania Clement Mzize katika nafasi, mtu mbadi Stefan Aziz Ki, mwamba wa Ouagadougou, akaandika msumali wa tatu kwa Young Africans. Mambo mazuri kwa Yanga,
Utasifu ambacho kakifanya Pacome Zouzoua, mchezaji ambaye alilazimisha kutoka pembeni, ikatengwa kwa Clement Mzize, aliona kwamba hawezi kufanya kitu kwenye eneo lile. Pasi nzuri kwa Stefane, licha ya kuwa katikati ya msitu wa wekundu wa Msimbazi, katikati ya Simba, amefanikiwa kupiga ule mpira ambao unapita katikati ya miguu ya Aishi Salum Manula.
kama ilivyo pia kwa wananchi, nao wana nafasi ya kuongeza zaidi, kila mmoja ana nafasi yake. Cheza mpira kwa kisigino, kazi nzuri kutoka Pacome Zouzoua. Clement Mzize, Mzize Clement anacheza na Stefan Aziz Ki, amewekwa mali katika njia. Clement Mzize, Mzize Clement naingia ndani katika nafasi, Maxi, acha hiyo, acha hiyo, usijizime data na wala hauoti. Hii sio ndoto, huu ni ukweli mtupu. Mbappe kutoka Kindu, Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, anaandika msumali wa pili kwake, anaandika msumali wa nne kwa Young Africans. Hii sio ndoto, huu ni ukweli kabisa. Leo ni tarehe 5 Jumapili katika dimba la Benjamin Mkapa. Tabu lele raha. Hivi ni kweli? Ndio, hivi ni kweli. Lakini rangi yenye maana zaidi kwa sasa ni njano na kijani, ndiyo rangi ambayo ina furaha kwa wakati huu.
Kiliachwa kisigino na Pacome Zouzoua, pasi ambayo alazimisha Clement Mzize, alimweka chini kuta wa Yeriko, bado akatengewa tena na Stefan Aziz Ki, alimforce na kumkokota Mohamed Hussein, anatapi ni mpira. Mbappe wa Kongo, bao la 4 kwa Yanga, bao la 7 kwa Max, lakini bao la pili kwa Max kwenye mchezo huu. Clement Mzize asisti nyingine anaitengeneza kwenye mchezo huu. Ukuta wa Simba unapitika, ukuta wa Simba unaruhusu mabao 4. Ni muda mrefu sana, unaweza ukafikiria ni lini Simba ameruhusu mabao 4. Yanga wanamnyanyua rais wao Engineer Hersi.
Weka mpira mrefu mbele, unajibiwa kwa kichwa. Stefan Aziz Ki mali katika nafasi ile, Henock Inonga Baka Varane na mwamuzi Ahmed Arajiga anafunika mkwaju penalty. Ni madhambi yamefanyika ndani ya box ya Fanalek
Alipita kwa kasi Maxi Mpia Nzengeli, lakini Ahmed Arajiga anaendelea kusisitiza kwamba huo ni mkojo wa penalty, na Che Malone Fondoh anaonyeshwa kadi ya njano. Pasi ya kutenga ya Stefane na Max ndiye ambaye alikuwa wa kwanza kugusa ule mpira, mkasi ama ile tako kushindwa kufanikiwa, inampa nafasi Maxi Mpia Nzengeli.
katika nafasi Pacome, alkisasu haqa, kila goti litapigwa, kila kisasi kitalipwa. Wastani wa miaka 11 iliyopita Young Africans walipigwa mabao 5 katika uwanja huu. Mambo yalikuwa magumu kwao, na leo hii Yanga wanalipa dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba. Namna ya kusalimiana imepatikana sasa, namna ya kutoleana salamu imepatikana sasa. Wananchi wanatakata Benjamin Mkapa. Penalti safi ya Pacome Zouzoua inamtesa Aishi Salum Manula. Aishi Salum Manula amehangaika katika hili. Ayub.
Amekwenda upande mwingine, mpira ukaenda upande mwingine. Kwa sasa ambacho unaweza kukifanya ni kuonesha tu kiganja chako. Wananchi wanaweka mipira mitano kwenye kamba za Aishi Manula. 5 5 5. Miaka 11 imepita.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.